Ladies and gentlemen, welcome again day 2 kwenye Hot 30 Quiz Show by Infinix. Swali la kwanza, what is the name of the AI powered virtual assistant developed by Microsoft? UDSM.
Alexa.
Wamekosa. Timu nyingine zima mic ikosa. CBE wanaonekana waliwahi.
Cortana.
Makofi tafadhali, wamegain marks 15. Oh yes. Kirefu cha AI ni nini? Tusitoe majibu tafadhali. Aya, UD.
Artificial intelligence.
Yes, makofi tafadhali. Wamegain marks 15. What is the name of the AI powered search engine developed by Google? DIT.
Bard.
Wamekosa. CBE.
Bard.
Wamekosa. UDSM.
Google Assistant.
Jibu ni Google Search. Tunaenda kwenye swali linalofuata, audience. What is the name of Amazon's AI powered voice assistant? UDSM.
Alexa.
Makofi tafadhali, wamechukua marks 15. What is the name of Tesla's AI powered driving technology? DIT.
Open AI.
Inaitwa Open
AI.
Na DIT wamepoteza marks 5. UDSM.
X.OS.
Na UDSM wamepoteza marks 5. Lakini jibu ni autopilot. Jamaa anajilaumu, yani kama angecheza nayo hivi. What is the name of the AI powered language translation service developed by Google? CBE.
Google Translator.
Yes, makofi tafadhali. Wamegain marks 15. Can you name a type of AI that is used to recognize faces in photos? UD, jibu tafadhali. UD wamepoteza marks 5, wameshindwa kujibu. Tunaenda DIT.
Facial recognition.
DIT wameshinda marks 15, au unaweza ukasema Face ID, si ndio? What is the name of the AI technique used to find patterns in data? CBE. CBE walibonyeza, lakini kwa automatically pia watapoteza marks 5. Muda bado haujaisha, mna sekunde 5 za kujifikiria. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Okay, DIT.
Machine learning.
Yes, wamepata marks 15. And that's it for today. Leo tumefikia hapa kwenye round nyingine, siku nyingine ya Hot 30 Quiz Show by Infinix. Washindi wataondoka na hizi hapa simu mpya kabisa za Hot 30 kutoka Infinix, ni toleo jipya. Kila chuo hapa kina members wanne na kila member wa timu itakayoshinda ataondoka na simu mpya ya Infinix Hot 30. Until next time, mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing.